Sana katika chaneli yetu ya Bachubaz. Leo tunaenda kuangalia faida ambazo zinapatikana katika tunda la papai. Kama mnavyoona hapa mbele yenu kuna papai ambalo tayari nilikuwa nimeshalikata. Na kitu ambacho nataka niwaeleze, yani faida nataka niwaambie kwa kupitia hii papai. Sasa hivi kuna shida kubwa, yani watu wengi wanapata shida ya kupata choo kigumu. Kwa hiyo kama wewe ni mmoja wao, nimeona ni share na nyinyi hii video ili niweze kuwasaidia. Ili papai ni dawa nzuri sana ya kulainisha choo. Kama wewe una shida ya kupata choo kigumu, unatakiwa utumie papai mara kwa mara ili uweze kuondoa hilo tatizo na pia kuondokana nalo kabisa lisije tena kujirudia. Unaweza ukatumia tunda au ukatumia mbegu. Kwa watakaotumia mbegu, utachukua hizi mbegu utazianika, hakikisha zimesha kauka. Baada ya kukauka, utazitwanga kwenye kinu au utaziblendi, yote ni sawa, ili mradi tupate unga. Kwa hiyo ukishaupata ule unga wake, utatumia mara mbili kwa siku. Namaanisha hapo utatumia asubuhi na jioni. Na huu unga sasa utaenda kuweka kwenye uji. Kwa hiyo utakuwa unaweka asubuhi na jioni. Makadirio ya yani kipimo cha unga utatakiwa kutumia kijiko cha chai, sio cha chakula, cha chai kile kidogo. Kwa hiyo utaweka kile kimoja asubuhi, kimoja jioni. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, nilitaka kushare na wewe kupitia papai ni namna gani litaweza kukusaidia ili kuondokana na hilo tatizo la choo kigumu. Unga wetu wa mbegu za papai utatumia ndani ya siku 3. Kama utaona shida haijaisha, manake mpaka siku 7 utakuwa umemaliza kabisa tatizo, lakini siwe nje chini ya siku 3. Na tukija kwenye upande wa tunda sasa, papai. Papai nalo utatakiwa ule mara mbili kwa kutwa. Asubuhi, sina maana kwamba ninaposema mara mbili, yani asubuhi ule papai zima na jioni papai zima. Hapana. Hapo utakata kipande, utakula asubuhi na kipande utakula jioni. Ila unatakiwa ule nusu saa kabla ya kula. Hiyo itafanya kazi vizuri zaidi. Kwa hiyo kabla ya kula nusu saa unakula papai, baada hapo unapata chakula, inaenda kufanya kazi vizuri sana. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, nashukuru sana kufuatilia chaneli yetu. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante.